Kwa hivyo sisi twasema tarehe 22 March itakuwa ni siku ya Jumamosi, ndio itakuwa shindano letu kubwa. Saa 1 itakuwa tayari uwanja umefunguliwa na kiingilio itakuwa ni free, hakuna kuchajiwa kitu chochote, na itaendelea musabaka yenyewe mpaka saa 12 kutolewa zawadi. Zawadi ambayo kwamba tumepanga mshindi wa kwanza safari hii atapewa nafasi ya Hajj, hii tayari imekuwa confirmed, na mshindi wa pili watazawadiwa nafasi ya Umra, alafu washindi watatu watakaofuatia wa mwanamke na mwanamume katika zile 30 juzuu watapewa pesa za zawadi taslim. Mbali na hapo, kuna zawadi ambayo kwamba zinatolewa kwa wale participant wanaoshiriki katika 30 juzuu na zile juzuu zingine.
Naam, afwan doktor, kwa upande wa wale washindi wawili wa tatu, mwanamke na mwanamume, hamkutaja ni kiwango gani? Ni bila shaka hapa mtazamaji atakuwa ana hamu kutaka kujua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, kama mnavyoona tuko katika ofisi ya waziri wetu wa elimu Dr. Abu Yasir, na niko hapa kwa mambo mengi, mojawapo twataka kujua kuhusu maandalizi ya Musabaqatul Quran katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mara hii, mumejiandaa vipi? Watu wana hamu kwa sababu mwaka jana waliona mambo mazuri, kwa hivyo wanatarajia mara hii yatakuwa mambo mazuri zaidi.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kwa jina anajulikana kama Dr. Mbwarali Kame, ndiye waziri wa education Mombasa County. Sisi tunasema kwamba maandalizi tayari yashafanywa na Mombasa County. Safari hii tumejiandaa kidete au zaidi ya tulivyofanya mwaka jana. Nakumbuka mwaka jana katika musabaka wetu ambao kwamba tuliufanya Mombasa County ilikuwa ni tajruba ya kwanza pia sisi kuiga mfano wa wenzetu wa Tanzania vile wanavyofanya, na alhamdulillah hudhuri ilikuwa karibu ya watu 3,000 ambao kwamba walihudhuria katika musabaka ambao kwamba ulikuwa unasimamiwa naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Mwaka huu tumejiandaa sisi vya kutosha na tunatarajia kwamba watu takriban 4,000 mpaka 5,000 watakuwa ni wenye kuhudhuria katika musabaka kama huu.
Mwatarajia ni wageni gani mashuhuri ambao watakuwa katika Musabaqatul Quran, na je, ni mahali gani ambao mmeandaa huu musabaka?
Tumewalika wageni mashuhuri mbalimbali kuattend musabaka kama huu, ikiwa miongoni mwa mgeni wa heshima ambao tunamtarajia safari hii ni kuja kwa Mufti Menk, ambao kwamba hivi majuzi alipokuja Sheikh Khalifa aliligusia swala kama hili kwamba yeye atakuja na atahudhuria pamoja na sisi katika musabaka kama huu. Tunatarajia kwamba tumetuma barua kwa Dr. Bilal Philip na pia Dr. Zakir Naik wawe wageni wa heshima katika musabaka kama huu ambao kwamba utakuwa unasimamiwa naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Tuko na participant wa kimataifa ambao kwamba participant wenyewe ambao kwamba tumewalika, Somalia tayari isha comply, itatuma mtu mmoja, Djibouti, Ethiopia, na upande wa Burundi na Uganda, Tanzania na pia upande wa Zanzibar. Tunatarajia hao ni makwiji wetu ambao kwamba watakuja kutoka nchi za nje kushindana na wanafunzi wetu wa Mombasa County au wanafunzi wetu wa Kenya. Hawa ni wageni ambao kwamba watakuwa wanashindana katika zile 30 juzuu ya siku hii ya musabaka yenyewe. Mbali na hapo, siku hizi itakuwa tayari sisi tulitoa matangazo yetu na deadline ambayo kwamba itakuwa ni kesho tarehe 19 ya registration, alafu mchujo tunaanza kuanzia tarehe 28 ikiendelea mpaka Ramadhani itakapofika. Sisi itakuwa tunaendelea na mchakato wa shindano lenyewe kubwa litakalofanywa tarehe 22 ambapo kwamba ni March, itaambatana na Ramadhani. Wakati huo itakuwa ni labda Ramadhani 21 au Ramadhani pia 22, itategemea na ile mwezi utakavyoonekana katika upande wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo sisi twasema tarehe 22 March itakuwa ni siku ya Jumamosi, ndio itakuwa shindano letu kubwa. Saa 1 itakuwa tayari uwanja umefunguliwa na kiingilio itakuwa ni free, hakuna kuchajiwa kitu chochote, na itaendelea musabaka yenyewe mpaka saa 12 kutolewa zawadi.
Je, wale washindi mumewaandaa zawadi gani?
Zawadi ambayo kwamba tumepanga mshindi wa kwanza safari hii atapewa nafasi ya Hajj, hii tayari imekuwa confirmed, na mshindi wa pili watazawadiwa nafasi ya Umra, alafu washindi watatu watakaofuatia wa mwanamke na mwanamume katika zile 30 juzuu Watapewa pesa za zawadi taslim. Mbali na hapo, kuna zawadi ambazo kwamba zinatolewa kwa wale participant wanaoshiriki katika 30 juzuu na zile juzuu zingine. Tumepata confirmation kuna baadhi ya ambassadors watakuja, ikiwa ni ambassador wa Somalia mwaka jana pia alijoin, upande wa ambassador wa Saudi Arabia bado tuna negotiate na ambassador upande wa Qatar pia labda anaweza kujiunga safari hii katika musabaka, na baadhi ya ambassadors wengine ambao kwamba tayari tumetuma barua zetu za kualika katika musabaka kama huu. Twapenda wananchi wetu wa Mombasa wajitokeze kwa wingi. Tarehe 22 ndio tarehe ya sisi kukiadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiadhimisha Qur'ani kama hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kaunti za kipekee ambazo kwamba zinafanya mambo kama haya. Garissa ilikuwa ndio imefanya, na tutarajia pia sisi Mombasa kwamba tutaiga mfano kwa watu wengine chini ya uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Shariff Nassir. Itakuwa hii ni second edition ya Quran competition ndani ya Mombasa County. Tutatarajia kwamba siku ya tarehe 22 wananchi wetu wa Mombasa wote watajitokeza kwa wingi kuja kuona wanafunzi wetu wanavyoshindana katika mambo ya Qur'an al-Karim. Mbali na hapo, hatukuziacha zile shule zetu za Mombasa County. Kila sub county ambazo kwamba 6 sub counties tumehakikisha kuna mwanafunzi mmoja wawili wa madarasa hizi ambazo kwamba za tahfidh, ndio tukaweka juzu 1 mpaka juzu 3 mpaka juzu 5 ili wanafunzi wetu wa Mombasa pia wameshiriki katika musabaka kama huu, na hawa pia huwa wana zawadi zao maalum wametengewa kupewa siku hiyo ya musabaka. Kwa hivyo tutawakaribisha wananchi wetu wa Mombasa siku hiyo wajitokeze Serani Ground. Maandalizi yatakuwa yashafanywa na sote tutakuwa hapo katika kusherehekea musabaka kama huu. Wajazakumullahu khairan.
Naam, afwan doktor, kwa upande wa wale washindi wawili wa tatu, mwanamke na mwanamume, hamkutaja ni kiwango gani? Hamkutaja ni kiwango gani? Bila shaka hapa mtazamaji atakuwa ana hamu kutaka kujua.
Sisi kwanza tumesema mshindi wa kwanza kwamba atapewa nafasi ya haji. Nafikiri haji sasa hivi haipungui 500,000 mpaka mtu kufika haji na mpaka kurudi. Na mshindi wa pili nafasi ya umra, ambao kwamba umra takriban huwa kwa sasa hivi haipungui 200,000 mpaka 250,000. Na mshindi wa tatu mwaka jana tulimpatia shilingi 200,000 mwaka jana. Mwaka huu tunatarajia ile pesa labda itakuwa zaidi, ataweza kupata labda 250,000 na zaidi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba washindi wote hawa watakuwa na nafasi ya zawadi hizi ambao kwamba sisi tumezipanga. Wasionekane kwamba hawa wamepewa nafasi ya haji na umra, hawa wengine wamesahuliwa. Mshindi wa tatu tunatarajia kwamba haitopungua chini ya 200,000 atakuwa anaondoka nazo na anaenda nyuma, upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Barakallahu fikum.
Kilichobakia tu kwangu mimi ni pongezi kwa washirika wote wanaongozwa na gavana kwa kuweza kulifanya jambo hili adhim, jambo kubwa la kuwashajiisha vijana wetu katika kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimefurahi zaidi kuona kuwa ni jambo la kuendelezwa, kwa sababu mwaka jana tuliona labda pengine ni mazungumzo tumesema kwa mtaendelea, lakini alhamdulillah tunaona kuwa mwaka huu pia mmeweza kuliendeleza jambo kama hili na wale lisikatike, bali liendelee na miaka yote iliyobakia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.